Karibu sana kwenye The Bantu. Mimi ni Wilberforce Ngoto, sali tu la pili kuzungumza masuala mbalimbali, na wakati huu ndo sehemu pekee ambayo huwa tunaangalia ama kujadili mambo ambayo pengine tunakuwa tunajihoji, tuna maswali mengi ambayo tunakuwa tuyafahamu. Sasa leo nimefanikiwa kukaa na mmoja wa wagombea kupitia chama cha walimu Tanzania CWT, James Ndomba. Amefika hapa kutoka Dodoma, nikasema apite kidogo tuweze kuzungumza. Inakumbuka kwamba ni uchaguzi ni tarehe 29 nadhani.
Ndio.
26, 29.
29.
29.
29.
Okay, 29 mwezi huu chama cha walimu Tanzania CWT wanakwenda kukaa na kuamua tena nani ambaye atawaongoza tena kwa kipindi kingine. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga na ST Bongo, kama unatazama kupitia Star Times ni chaneli 401 kwa dishi, lakini kwa antena 161. James Ndomba, karibu sana bwana.
Asante sana kaka Ngoto.
Mimi nimefurahi sana umeweza kufika leo hapa na kuweza kusema tushare kidogo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ama tunafahamu ni kinyang'anyiro cha kwenda kuwania nafasi ya urais, lakini chama cha walimu Tanzania CWT kama kumbukumbu zangu ziko vizuri kimeanzishwa mwaka 93 hivi.
Ndio.
Kwa mpaka sasa tunazungumzia miaka 32 hivi. Umri wa mtu mzima huo.
Kabisa.
Wewe ni kijana lakini chama mara kadhaa tumeshuhudia vikiongozwa na watu fulani hivi, watu wazima hivi. Hebu kwanza ni kwa nini umekuwa na msukumo huo na umeona nini?
Asante sana.
Karibu sana.
Asante kaka Ngoto. Awali ya yote kama ulivyonitambulisha kwa majina naitwa Mwalimu James Ndomba natokea Dodoma Msalato Sekondari. Na ni mwanachama wa Chama cha Walimu Tanzania. Kwa sababu unaweza ukawa mwalimu lakini usiwe mwanachama wa Chama cha Walimu.
Na usiwe mwanachama.
Kwa mimi ni mwanachama wa Chama cha Walimu Tanzania tokea nilipoajiriwa. Maana toka mwaka 2015, maana mpaka sasa nina miaka 10 ndani ya Chama cha Walimu Tanzania. Ukikitaja hiki chama cha walimu, maanake unataja kama chama chenye maslahi na walimu, chama kinachotetea haki za walimu, lakini chama kinachokumbusha wajibu pia. Kwa kuna kazi mbili hapo, kuna kutetea haki za mwalimu, lakini kuna kukumbusha pia au kusimamia wajibu wa mwalimu anapokuwa kazini. Hilo ni jukumu kubwa la chama cha walimu. Na kuelekea kwenye hizi chaguzi za sasa ambazo tunatarajia kuzifanya mwezi huu tarehe 29 kama chama cha walimu, nikipita kwenye swali lako ulilosema ni kijana na nimejitokeza kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki, nafikiri sasa ni wakati wa vijana pia. Kwa sababu tumeona pia vijana wamekuwa na jukumu kubwa au wamekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri wanapoaminiwa kwenye nafasi mbalimbali. Unaweza ukaona hata mifano si tu ndani ya nchi yetu, hata nje ya nchi. Unachukua kama kina Ibrahim Traore, ni marais lakini vijana ambao kwenye age ya 30s hapa wanafanya vizuri na saizi anakuwa ni wimbo wa Afrika. Ukija huku kwetu tuna baadhi ya wakuu wa mikoa, tunao viongozi wa mataasisi ya serikali na mataasisi binafsi pia. Kwa nini ni vijana? Ni kwa sababu sasa imeonekana wakiaminika wana perform vizuri. Sasa hao wakiaminika wanaweza kaaminiwa na serikali. Huku sisi tunasema cha kwanza, wewe mwenyewe una uwezo wa kuaminika. Yaani unajipima kwanza. Kwa mimi nina uwezo wa kuaminika. Kwa nini? Kwa sababu nina nia ya kufanya 1, 2, 3. Kwa sasa najitokeza kuwaomba waniamini. Kwa mimi kama kijana nimejipima kuona kwamba nina uwezo wa kuaminika kukiongoza Chama cha Walimu Tanzania, kwa sababu nina ajenda na nina malengo ya kukitoa sasa kilipo kukipeleka tena kwenye sehemu nyingine kutokea sasa mwaka huu wa uchaguzi. Kwa nilivyojipima kwa hilo kwanza mimi mwenyewe nikaona nina haja sasa ya kuwashawishi wanachama kuniamini. Na nawashawishije? Ni kupitia ajenda, sera na hoja nilizonazo kuzijenga kwao, kuwaaminisha kwamba sasa nafaa kuaminika kupewa nafasi hii.
James, mara kadhaa tumeshuhudia kumekuwepo na lawama nyingi za viongozi wa juu, hasa rais wa chama cha walimu Tanzania CWT, ikisemekana kwamba baada ya kupata hizo nafasi wanakuwa hawayasemi matatizo. Wao wanakuwa ni kama matatizo yapo, lakini wao wanakuwa ni kama hawayaoni. Kumekuwa na kelele za namna hiyo sana. Changamoto kubwa ambazo chama imekuwa kikipitia kwa muda mrefu, kwa tathmini yako ni nini mpaka sasa?
Asante sana, asante sana. Tuanza kusema mwanzo hapa. Hiki chama kipo kwa ajili ya maslahi ya walimu. Kwa maana yake mwalimu anapolalamika, anapokilalamikia hiki chama, yeye kwenye mtazamo wake ameshakitazama kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo zinatakiwa zifanywe kunisaidia mimi mwalimu kulinda maslahi yangu, hazijatekelezwa au hazijafanya vizuri au hazisimamiwi vizuri.
Kwa ukisema hivyo maana tunarudi sasa kwenye malalamiko ya msingi ambayo wanachama wa chama cha walimu wamekuwa nayo. Na baadhi ya haya malalamiko ndio yamekuwa yanapelekea saizi walimu wengi wanakuwa wanatamani kujitoa au kuna wapo pia waliojitoa kwenye chama cha walimu. Na ukichukua haya malalamiko makubwa sana, la kwanza ni makato anayokatwa mwalimu kwenye mshahara wake. Chama cha walimu ambacho ndo chama chenye wanachama wengi, lakini ndo chama chenye miradi pia, kinakata 2% ya mshahara wa mwalimu. Hakina makato ambayo labda ni flat rate, ambayo labda yako kwenye kiwango fulani tunakata hapa basi, lakini ni 2% ya mshahara wake. Kwa mwalimu anapopanda daraja kwenye mshahara wake, maana yake pia kiwango cha kukata fedha kwenye sehemu ya mshahara wake inafanya nini? Kinaongezeka. Kwa mwalimu atakapobadilishiwa, yani anapobadilishiwa iwe salary scale yake na nini, maana yake lazima pia yale makato yanafanya nini? Yanaongezeka.
Yanaongezeka.
Anapopata salary increment na nini, kila kiasi chake cha mshahara kinapoongezeka kwa namna yoyote, maana yake pia makato yake yanaongezeka. Sasa kwa nini inakuwa ni lalamiko kwamba tupo wengi, makato yanaongezeka, lakini haya makato yanayokatwa hapa yanafanya kazi gani? Kwa sababu leo ukiwauliza walimu wengi anajua tunakatwa, mwisho wa siku napewa tisheti, napewa gawio fulani, kofia.
Kofia.
Na kuna muda walimu wanalalamika kofia na tisheti quality yake ipo kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo haya sasa yanakuwa kwao ni kama sehemu ambayo wanaona ni watu wametengeneza mfumo tunasema hand to mouth, kwamba tunakamua mkononi tunakula tena mdomoni. Kwa hiyo hiki kimekuwa ni kilio sana cha walimu kwamba haya makato yamekuwa ni makubwa wakikompea na vyama vingine ambavyo mimi sitaki kuvitaja hapa, kwamba mbona wenzetu fulani makato yao yako hivi na chama kinakwenda. Kwa tukasema sasa kama hii ni shida kwa wanachama wa chama cha walimu, mimi kama mgombea ninapokuja naitazamaje hii changamoto? Kwa hiyo ikawa ni ajenda ya kwanza ambayo inanisukuma kuitazama changamoto hii kwamba hii imekuwa ni kero kubwa kwa walimu. Lakini la pili tumesema uwajibikaji wa viongozi wanaotokana na chama cha walimu, uwajibikaji wao umekuwa kwa namna gani? Je, umekuwa ni uwajibikaji unaoipandisha hadhi ya mwalimu au imekuwa tu ni sehemu ambayo watu wamejitengenezea utaratibu fulani ili wanufaike na vitu fulani? Tukasema kwenye uwajibikaji imekuwa sasa ndio kero kubwa zaidi kwamba leo tuna viongozi hawa, kazi yao ni nini? Majukumu yao yanatusaidia nini? Kwa wakati gani? Kwa hizi ndio zimekuwa kero ambazo ukizitazama sasa humo ndani ndio unaweza kuanza kuzichambua kupata vile vikero vidogo vidogo. Kwa kuna uwajibikaji, maana yake ni uongozi, lakini cha pili kuna makato yanayotokana na mshahara anaolipwa mwalimu ambao ni 2%.
Katika zile 2%. Na James, kuna walimu ambao hawako CWT.
Ndio.
Ni kwa nini walimu wote hawatamani kujiunga na CWT? Lakini pia viongozi ambao tuko nao katika CWT wanaongeza thamani ya mwalimu ama wako average tu kwamba chama kinakwenda kutimiza mifumo kwamba kuna viongozi?
Nikianza na la pili. Kazi ya viongozi waliopo kwenye chama cha walimu ni kuhakikisha ndio wanasema wanaongeza thamani ya idara hii au ya kada hii ya elimu. Na unaposema kuongeza thamani ni mchakato ambao unahitaji uboreshwaji au ushirikishwaji kuanzia kwenye mambo ya sera, uboreshwaji wa mazingira ya kazi, si ndio? Uboreshwaji wa vitu vingi ambavyo vinahusiana na kada hii ya elimu, ambao sasa unapoviboresha hivi na vingine ambavyo unatamani vingekuwepo ambavyo haviathiri sheria, taratibu, sera, kanuni za nchi yetu, ila vikiboreshwa unaona kabisa vitaleta msingi mzuri na vitapandisha hadhi ya mwalimu. Kwa hiyo tunasema hivi ukivisimamia ndio vitaleta hadhi ya mwalimu. Sasa nani mwenye jukumu la kufanya hivi? Ndio maana hiki kinaitwa chama cha walimu, si ndio? Maana yake jukumu lake kubwa ndio hilo la kupambana na mazingira ya kiutumishi ya walimu ili kurudisha hadhi ya idara au ya kada hii ya elimu. Maana yake utakuwa unarudisha hadhi ya walimu sasa. Lakini la pili ni kupambana kuhakikisha stahiki hizi, kama ni madeni, kama sijui ni nini, kila kitu cha mwalimu kinakaa kwenye usawa. Unajua mwalimu anapokuwa na madeni au anapokuwa anaidai serikali, maana madeni tunayoongelea hapa ni yeye kudai stahiki zake. Inawezekana ni malimbikizo ya Ya madeni ya nyuma ya mishahara, inawezekana ni malimbikizo ya fedha za likizo. Haya yote kuna muda yanaweza kampelekea mwalimu kuwa na msongo wa mawazo, ikapunguza performance ya mwalimu kwenye kazi zake. Inapopunguza performance, maana yake ndio inaleta sasa hicho tunachokiita hadhi ya mwalimu kushuka. Inashukaje? Kwa sababu sasa performance yake inapungua. Kichwa chake muda mwingi kinawaza stahiki zake na kila kitu. Kwa anajikuta concentrate tena kwenye hayo mambo ya msingi, ana concentrate kwenye mambo mengine. Kama nitakuwa nimelisema vizuri hili. Na upande wa pili tunasema unapokisema chama cha walimu kwa jinsi kilivyo hii CWT na namna ambavyo matarajio ya walimu yalikuwa, tunaamini hiki ndio kilipaswa kuwa chama pekee ambacho kila mwalimu anapaswa kufanya nini? Kukikimbilia. Kwa namna kilivyojipambanua kiutaratibu, kikatiba, kimiongozo, kwamba hiki ndio chama ambacho kila mwalimu alipaswa kuwa anakikimbilia. Sasa kwa nini walimu wengi unakuta hawakikimbilii na hawajiungi, si ndio?
Ndio.
Chama kilianza mwaka 93, si ndio? Kama chama kinachojitegemea kikiwa kimetoka kwenye umoja ule wa vyama vya wafanyakazi, kikajianzisha kama chama kinachojitegemea. Kwa kilipotoka pale, maana kilikuja na miongozo, sera zake, kanuni zake na katiba pia. Hizi katiba tunazoongozwa nazo leo ina maana ni katiba za mwaka 93.
Na tatu.
Generation ya sisi inazidi kubadilika kila siku. Leo mwalimu aliyekuwa mwaka 93 ana miaka 30, maana sasa hizi amestaafu ana miaka 63.
Ni mtu mzima tayari.
Ni mtu mzima tayari. Kwa hayupo. Kwa inawezekana miongozo na katiba zilitazama wakati ule. Sasa kwa nini wengi hawajiungi kwa sasa na wanakimbia? Inawezekana ni kwa sababu pia ile ile miongozo ile ile na katiba imekuwa imepitwa, watu wanatamani ibadilike ije sasa kwenye wakati ambao wako nao sasa.
Usasa huu.
Inawezekana matatizo ya mwanzo ni tofauti na ya sasa. Kwa kuna uboreshwaji, sio kuanzisha kitu kipya, hapana. Uboreshwaji. Kama ni kwenye katiba, wapi kuna mapungufu? Tuboreshe. Kama ni utaratibu, wapi kuna mapungufu? Tuboreshe. Sasa haya ndio yanatusukuma na sisi vijana kwamba sisi tunacholia nacho kinaweza kutekelezeka kama kitaboreshwa kutokea kwenye misingi ya chama chetu ya katiba, utaratibu, miongozo na sera za elimu. Maana tutakwenda sasa tunapataka na tunaamini wanachama walioondoka watarudi, lakini pia ambao hawajajiunga watajiunga, sababu tutakuwa tumeboresha, kitaendana na takwa la wanachama wa generation hii kwa sasa.
CWT unaamini inamtaka kiongozi wa namna gani kutokana na changamoto ambazo imekuwa ikipitishwa, lakini kutokana na mazingira ya sasa hivi tukitoka 93 mpaka sasa hivi 2025, mambo mengi yamebadilika kama ambavyo umesema. Pengine kuna uchakavu wa baadhi ya vifungu ambavyo vipo katika sheria na taratibu zenu. Unadhani CWT inamtaka nani ambao atakwenda na kasi ya sasa hivi?
Nafikiri hilo ni swali zuri kaka Ngoto, na nikijibu kwa upendeleo kabisa wa hoja na ajenda, CWT kwa sasa inamhitaji kiongozi kama mimi ambaye nipo hapa nazungumza na wewe. Na nikisema kwa nini nimesema inanihitaji kiongozi kama mimi, ni kwa sababu sasa ya ajenda hizi tulizonazo huko. Chukua kama mimi nimeomba nafasi hiyo ambayo inasema CWT inanihitaji mimi kwa sasa. Nimeomba nafasi hiyo ya kuhakikisha tunakwenda kutetea hii maslahi ya walimu ambao wako kwenye chama cha walimu. Tusema CWT ina wanachama wasiopungua 240,000 na kitu. Wasiopungua 240,000 na kitu. Kwa kama ina wanachama hao, maana ndio chama ambacho kina wafanyakazi wengi zaidi, si ndio? Sasa kama kina wafanyakazi wengi zaidi, mmoja hao wafanyakazi wanalalamika na wanalia juu ya 2% ya makato, si ndio? Sisi hatukatai makato wala hatukatai kukatwa kwa mwalimu, lakini tunaanzia kwenye hoja ya msingi. Ina maana huyu mwalimu ameanza kukatwa toka mwaka 93, si ndio? Mpaka leo hii anakatwa, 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 anakatwa. Kinachokatwa kinafanya nini? Maana utaambiwa tu kuna uendeshaji wa ofisi ambao kuna asilimia labda 40 na kwenda makao makuu, asilimia 60, kati ya asilimia 60 inayobaki, yani asilimia 100 kwenye asilimia 60 inakwenda kwenye uendeshaji wa shughuli za chama ngazi za mikoa na wilaya huko, si ndio?
Lakini tunasema basi kama ni hivyo, kwa nini chama kisiwe na chanzo mbadala cha mapato? Kwa sababu kuwa na chanzo mbadala cha mapato hakikinzani na kanuni na utaratibu wa chama cha walimu. Pia kwenye katiba yetu sisi, ibara ya 5 kifungu E, ibara ya 5 kifungu G kinaonyesha ni namna gani ambavyo chama pia kinaweza kikatafuta utaratibu wa kuwa na vyanzo mbadala vyanzo mbadala vya kipato, si ndio?
Okay.
Kwa kama hata katiba inaturuhusu kuwa na vyanzo mbadala vya kipato, ndio vile ambavyo katiba hiyo imetumika kuanzisha benki ya Mwalimu. Tunayo Mwalimu Commercial Bank. Tuna majengo pia yanayotokana na hii taasisi ya chama cha walimu ambayo ni sawa na Mwalimu House pale Ilala. Tunao lile jengo letu na mikoa mingine ambayo tunayo. Sasa kama kumbe tuna miradi ya kuanzia, inatakiwa aje kiongozi sasa atakayesisitiza katika uanzishaji na uwekezaji wa miradi mingi ya kimkakati, ambayo miradi hii sasa itakapoanzishwa itasaidia kuwa ni chanzo mbadala cha fedha. Kwa hiyo itatupelekea kwenye hoja ya kwenda kupeleka kwamba tupunguze haya makato sasa. Kama tuna chanzo mbadala, kwa nini tusipunguze haya makato? Kwa kuanzia, kwa nini tusianze na 1%? Kwa sababu ndio tunaanza kwa kujaribu sasa. Kwamba jamani, kwa sababu tuna vyanzo hivi tunavyo na vingine tunasema tuanzishe, tupunguze makato kutoka 2% twende 1%, na patakapobidi ikiwezekana twende mpaka hata 0.5 kama tutafanya vizuri kwenye miradi. Na huku hii miradi tunaposema, tukasema sisi tuna miradi ambayo tunaweza tukaanzisha inalandana na kada tuliopo sisi wenyewe. Kwa mfano, leo chama cha walimu, kwa nini hakina shule za walimu? Sasa sisi tuje na ajenda, au mimi nije na ajenda sasa na wenzangu wanaoniunga mkono, tuje na ajenda ya uanzishwaji wa shule zinazotokana na chama cha walimu. Maana tunaita Mwalimu Secondary School, Mwalimu Primary School au Mwalimu Kindergarten. Hizi shule ambazo zitasimamiwa na chama cha walimu. Na shule hizi tuzipeleke kwenye mikoa shindani ya kitaaluma. Kwa nini tunasema shule hizi? Ni kwa sababu sasa tunataka moja uwe mradi wa chama cha walimu utakaotusaidia kuwa na ajenda ya kupunguza makato kule. Lakini mbili, huu mradi wa chama cha walimu, tukisema shule maana ni mradi ambao utaonyesha ni namna gani mazingira bora ya utendaji kazi kwa walimu yanapaswa kuwa. Kwa hiyo tunatengeneza shule za mfano kwamba tunahitaji shule za namna gani, mazingira yake yawe ya namna gani. Sasa sisi tunatokana na sisi wenyewe ni walimu. Kwa hiyo tunapotengeneza shule hizo pia tunaikumbusha serikali mazingira bora ya elimu. Kwa hiyo tunakuwa tunapiga, tunasema wenyewe tunapiga double double, jiwe moja ndege wawili, si ndio?
Wawili.
Mazingira. Lakini la tatu, tuongeze ajira. Sasa hizi ajira zimekuwa ni ngumu. Tukijenga shule zetu kwenye mikoa shindani, tunahitaji mikoa shindani kama Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Tanga. Hii ni mikoa shindani kitaaluma. Kwa tunapokuwa na shule kule, maana na sisi tutaajiri walimu. Haitoshi walimu, tutaajiri na wafanyakazi wengine. Lakini upande wa tatu pia chama kitapata wanachama, kitakuwa na ajenda nzuri ya kuongeza wanachama wake kutokana na hii miradi tunayosema.
Ndio.
Mfano wa pili, kwa nini nasema mimi nafaa kwa wakati huu? Tukasema kwa wakati huu anafaa kiongozi kama mimi kwa sababu tunaguswa moja kwa moja na matatizo ya walimu. Mimi natokea kwenye daraja la chini kabisa la walimu. Naishi na walimu wenzangu kule. Nimeshajua shida walizonazo kule. Moja ya shida walionayo, hawa viongozi wanapopatikana hawawajibiki moja kwa moja kwa walimu kule. Kuna sehemu fulani wanapokuwa wameishia, si ndio? Kwa hiyo kama tunahitaji mwalimu awajibike, tukimtaja katibu mkuu wa chama cha walimu ni mtendaji. Sisi hana shida hata akichaguliwa na wajumbe, si ndio?
Ndio.
Ukitaja mwazini, hizi kazi za kiutendaji. Alafu tunaye rais sasa ambaye yeye ndo msemaji mkuu wa chama chetu, lakini msimamizi mkuu wa shughuli zote, si ndio?
Ndio.
Manake huyu yeye anapaswa kuwa wa tofauti na wenzake ili kuwagusa walimu wote. Utofauti wake sasa unakujaje? Utofauti wake sisi tunaotaka, rais wa chama cha walimu yeye achaguliwe na walimu wote.
Okay.
ST Bongo, nyumbani kwanza.